Mambo vipi? Nimetoka kwenye mazoezi asubuhi ya leo, nimekimbia kilomita 5 chap, lakini nikawa nimepata wazo kidogo kuhusiana na M-Pesa, namna gani unaweza ukachangisha michango mbalimbali kwa kupitia M-Pesa. Na hii hapa nimeistudy hivi recently na nimekuwa nikiichangisha baadhi ya vitu, na kwamba kuna balance ambayo nilikuwa nayo mimi na kuna nani pesa ambayo wanaingiza watu wengine kuhusiana na michango. Kwa sometimes inawezekana kwenye kutoa kwenye kuingiza usipate rekodi yako vizuri, lakini ukitaka kuweka rekodi yako vizuri ya michango yako ambayo unaichangisha kupitia Vodacom M-Pesa unaweza kupata kitu kama hicho. Na hii hapa is not a sponsored video. Again, ninaangalia mambo ya muhimu ambayo yanaweza yakarahisisha maisha yetu ya kila siku ya kiteknolojia, na mimi ninakuletea hapo moja kwa moja. Haina noma. Basi ngoja tuende tuangalie nini ambacho kipo kwenye Vodacom M-Pesa ambacho unaweza kukitumia. So hapa kwenye simu yangu na nataka nikuoneshe zile 5 kilomita nilizokimbia asubuhi ya leo. Unaona nimekimbia kilomita 5.49 asubuhi ya leo, which is very nice kwa muda wa dakika 36 ambayo ni calories ngapi? 388. Unaweza kufanya hiyo hapo ili kuweka mwili wako uwe active kidogo. Sasa twende kwenye Vodacom M-Pesa na huduma yao hii, nadhani sijajua, nimeiona hivi recently kupitia rafiki yangu ambaye amenishirikisha kuhusiana na hiyo hapo, nikaona ni kitu kizuri na mimi nikasema ngoja nikupatie huu hapa mchongo. Ingia hapa kwenye Vodacom M-Pesa, nenda kwenye services. Ukifika kwenye services, yawezekana wewe hautaiona kama mimi hapo ninavyoiona. Nenda kwenye discover more, utaona Changisha. Yes, ukishafika hapo unaweza sasa kufanya mambo yafuatayo. Changisha inakupatia option ya akaunti mpaka 5 za michango. Kuna watu wana kipaji hiki cha kufanya hii michango. Kwa unaweza ukawa umeingia kwenye michango mitano tofauti na yote ukaitengenezea account, na unakuwa unapata kitu kama lipa namba. Kwa hiyo inakuwepo ina hold pesa specific tu kwa ajili ya huo mchango, na unaweza kufanya hivyo kwa akaunti 5 zaidi. The funny thing ambacho nimekipenda hapa pia, unaweza uka pledge. Kwa mfano ni mchango wa harusi au mchango wa jambo fulani. Kwa hiyo mimi nikiwa nahisi kwamba inafanya kazi kwenye Vodacom peke yake, kwamba unaweza ukatoa pledge yako hata kama bado hauna kile kiwango, kuweka ahadi yako kwamba mimi nitachangia 100,000 kwenye hiki kitu. Kwa hiyo ni option nzuri. Pia hapo unaweza ukaziview account zako zote ambazo uko nazo. Kwa hiyo hapa ume create, lakini hapa utaona listi ya zile account zako zote ambazo umekwisha kuzitengeneza ambazo zina hold pamoja na balance yake. Hiyo ni kitu kizuri sana. Ngoja nirudi hapa nyuma. Pia unaweza umefanya pledge, lakini sasa unataka uzipitie zile pledge ambazo umezifanya. Pia hapa unaweza ukaona ahadi ambazo mbalimbali umezitoa kutokana na nini, na michango ambayo uko nayo. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikaona okay, nina magrupu labda 10 ambayo nimetoa ahadi, na naweza nikatrack kwamba ni kiasi gani ambacho nimeshakwisha kutoa au bado ninadaiwa kutokana na pledge mbalimbali ambazo zipo. Kwa hiyo hapa ni kitu kizuri, nimeona ni kushtue na hiyo hapo ili usihangaike kubaki na kupiga mahesabu mbalimbali. Tengeneza account specific kwa ajili ya kuchangisha michango mbalimbali ambayo unaweza watu wakawa wamekuamini wewe ndio utukusanyie, na watalipa kupitia kitu kama M-Pesa lipa namba. Ukishalipa hapo basi hela inaenda specific kwenye hiyo account yako, na utajua michango iliyoingia kwenye hii account ni kiasi fulani, ina maana hiyo yote ni kwa ajili ya hiyo shughuli, na usichanganye pamoja na shughuli zako mbalimbali. Na wewe ni kama wale kama sisi, ni kwamba kuna wale ambao unasongesha na nini vitu kama hivyo, kwa hiyo unashangaa pesa inaweza ikakatwa juu kwa juu, na ni pesa ya watu, siku ya kukusanya inakuwepo ni changamoto kidogo. Kwa zingatia hilo, chukua hiyo option ya Vodacom, Changisha, na wewe unaweza ukapata kitu fulani hivi kutokana na hii huduma mpya ambayo ipo hapa kwenye Vodacom. Kwa zipo nyingi, leo nimeona hii hapa ni very interesting kwa kesi ya kwangu. Nadhani wana huduma nyingine kama vile kikoba na chenye unaweza kuiangalia hapo kwenye Vodacom M-Pesa Super App kwa wenyewe wanavyoiita. Kwa hiyo kama nilivyokuambia unaweza kupita hapo kwenye description ukaniachia maoni yako, ni huduma gani nyingine ambayo unadhani kwamba inaweza ikaleta tija sana, na mimi nikupatie huo mchongo kwamba ni study kwa kina ili niweze kukupatia maelezo yake ya kina kabisa. Kwa hiyo ingia hapo kwenye Vodacom Changisha, tengeneza akaunti yako chap kwa ajili ya Madhumuni mbalimbali kama ni ceremony, humanitarian, religion, funeral and other. Unaweza ukachagua hapo kategori gani ambayo inakuhusu kabisa, ukaweka hapo jina la hiyo akaunti yako itahusiana na nini kwa muda mfupi. Lakini hii hapa the funny thing kwamba ina muda. Hii akaunti iwe ni ya muda kiasi gani? Kuna siku 30, kuna miezi 2 au miezi 3. So chagua hapo hiyo nani yako inaanza lini na itaisha lini, then kesi unakuwa umeimaliza kwa njia rahisi kabisa. Kama umeipenda video hii na video ambazo ninazifanya, ingia kwenye YouTube channel ya Yesaya Software sasa, subscribe na usiache kuniachia ujumbe wako pale kwenye sehemu ya maoni. Wajulishe wengine michongo ambayo nakupatia hapa kwenye YouTube at Yesaya Software. Tuonane kwenye video ijayo.